Washiriki, dhana ya malezi, makuzi na maendeleo ya watoto MMM inaongozwa na mfumo wa malezi jumuishi ambao unahusisha afya bora, lishe kamili, ulinzi na usalama, malezi ya mwitikio na ujifunzaji wa awali wa mtoto tangu akiwa tumboni, kuzaliwa hadi anapofikia umri wa miaka 8. Dhana hii inatambua kuwa maendeleo katika ukuaji wa mtoto ni matokeo ya hatua mbalimbali zinazohusisha wadau wa sekta tofauti, na ndio maana tumeitwa hapa. Hatua hizo zinapaswa kutolewa kwa kuzingatia hali halisi ya huduma za malezi jumuishi ya watoto kwa kutumia mifumo ya usimamizi na uratibu wa utoaji huduma zilizopo nchini. Huduma hizi zimekuwa zikitolewa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika wilaya yetu. Ndugu washiriki, pamoja na kutekelezwa kwa programu mbalimbali za malezi ya afya, elimu ya awali na lishe, bado malezi ya watoto chini ya miaka 8 yanakabiliwa na changamoto mbalimbali, hivyo kusababisha watoto wengi kushindwa kukua na kufikia utimilifu wao. Tanzania ni moja ya nchi zenye uchumi wa kati na nchi ambayo asilimia 43 ya watoto wapo kwenye hatari ya kutofikia hatua timilifu ya ukuaji wa maendeleo yao kutokana na viashiria mbalimbali ikiwepo utapiamlo, kukosekana kwa uhakika wa chakula, msongo wa mawazo katika familia, miundombinu duni katika familia, uhaba wa rasilimali pamoja na utelekezaji na unyanyasaji wa watoto. Aidha, kukosekana kwa uelewa wa kina kuhusu dhana ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa wazazi au walezi. Pia bado kuna akina mama na watoto wanaopoteza maisha kwa sababu mbalimbali, zikiwemo akina mama kutohudhuria kliniki, na kwa Masasi hii ilipo changamoto kubwa. Kila siku tunapewa taarifa ya vifo vya akina mama na watoto. Tangu mama anapata ujauzito hajawahi kwenda kliniki. Siku ya kujifungua ndiye anakimbilia huko. Kumbe alikuwa na changamoto ambazo angewahi kwenda kliniki zingetatuliwa mapema. Mwisho wa siku anapoteza maisha yeye ama mtoto. Kwa hiyo ni changamoto ambazo nahubiri ambazo tutaomba na kwenye kikao hiki tuzijadili.
Hii program ni mkakati wa serikali wa mwaka 2021/22 hadi 25/26, na lengo kubwa ni kwamba unalenga kuleta uratibu wa malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika ngazi tano: ngazi ya afya, ngazi ya lishe, ulinzi na usalama, malezi yenye mtikio na fursa za ujifunzaji wa awali. Kwa hiyo sisi kama KIMAS, kazi yetu kubwa, jukumu letu kubwa katika mkoa wa Mtwara ni kuratibu shughuli zote na kuratibu wadau, kushirikiana na serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara kuhakikisha kwamba hii elimu ya sayansi ya malezi na makuzi inasambaa kwa mkoa mzima kuanzia ngazi ya mkoa. Mwaka jana tulifanya uzinduzi katika ngazi ya mkoa, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 9, na katika uzinduzi ule wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, madasi wote, wakuu wa idara wote walishiriki katika uzinduzi ule.
Programu hii itaendelea kusogea mbele kulingana na mwongozo. Programu hii ni mpaka imfikie ule mwananchi wa mwisho kabisa. Kwa leo tumeweza kuzindua ngazi ya halmashauri, tukitoka hapo itaenda kuzinduliwa kwa ngazi ya kata, na tukitoka ngazi ya kata itaenda kuzinduliwa ngazi ya kijiji, kijiji itaenda hadi kitongoji ili elimu iweze kufika kwa watu wote. Lakini pia kupitia forum zetu mbalimbali hii elimu itaweza kutokea, ambapo kama kliniki za watoto chini ya umri wa miaka 5, lakini tuna zile siku za lishe vijijini, tutaenda kutoa programu hizi kupitia mikutano ya wazazi mashuleni, lakini kupitia vikao vya kijiji pamoja na vya kata. Elimu itapita kwa wananchi ili kuelewa dhana nzima ya malezi, na ambayo hii itaenda kusaidia katika masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili ambao upo, ili nchi yetu ikapate kuwa nchi salama na kupata wananchi wenye uzalendo zaidi.
Rai yako sasa ni nini kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa?
Rai yangu kwa Watanzania ni kuangalia hasa katika upande mzima wa malezi, kulea watoto wetu. Tunasema kitu chochote kilicho bora kinaanza na msingi ulio bora. Msingi usipokuwa imara, ukija upepo, ikija mvua, ikija dhoruba yoyote, ni rahisi kile kitu kuanguka.
Kwa hiyo tukiweza kujenga na kuweka misingi imara na kuwekeza kwenye malezi ya awali ya mtoto, basi tutapata watu walio wema, watoto walio wema ambao baadaye watakuja kututunza nguvu zetu zitakapokuwa zimeishia. Lakini
Kwa majina naitwa Leonard Eric Ngwata, ni mtendaji wa kata ya Migongo na ni miongoni mwa washiriki wa semina hii kwa siku ya leo. Kwa ujumla, programu hii jumuishi ya kitaifa imekuwa ni ya msaada sana, hususan kwangu mimi kwa sababu imenipa elimu zaidi kuhusiana na makuzi na malezi hususan ya watoto kama programu inavyozungumzia au imejikita zaidi, kwa sababu ni kweli watoto wetu wengi sana wamekosa malezi ambayo ni ya msingi, ambapo mwisho wa siku tunaweza tukasema kwamba tunakuja kulaumiana mwisho wa siku wakati wanakuwa, lakini tukiweka misingi mizuri sana ya watoto wakiwa umri mdogo, kama nilivyozungumzia kuanzia miaka 0 mpaka 8, maanake ni kwamba itakuwa imejengewa msingi mzuri ambao utakuwa ni faida kwake kama mtoto, lakini pia hata kwa taifa, kwa sababu itakuwa imejengwa taifa ambalo lina watoto ambao ni imara zaidi.
Tuambie sasa mpango wako sasa, tumeona mmeambiwa muwe walimu wazuri kwa jamii ambayo imetuzunguka. Mpango wako upoje?
Mpango kwa ujumla, kwa sababu elimu ni jumuishi, dhana yangu ni kwamba kuhakikisha jamii inapata elimu hii kupitia vikao. Kama nilivyosema, mimi ni mtendaji, maana yake nitakuwa nafanya vikao na mikutano mbalimbali ambayo itakuwa inatoa elimu zaidi kuhusiana na masuala mazima haya ya makuzi.
Kwa majina naitwa Christine Simo, mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Upendo Charity iliyoko hapa Masasi.
Endelea tu.
Nimefurahishwa sana na hii elimu ya awali ya malezi na makuzi kwa mtoto. Imenifundisha vitu vingi na ninaona mapungufu ni makubwa kwenye jamii yetu, kiasi kwamba naona sasa kuna haja sisi kama wadau wa maendeleo kuorganize kwa namna yoyote, whether tuna pesa hatuna, kurudi kwenye jamii kuanzia ngazi za mitaa, vijiji, ikiwezekana mpaka kata, yeyote, yani kuanzia na wale wajawazito ambao tunafahamu ni umri wa 0 mpaka 8, wote wapate elimu juu ya elimu ya malezi na makuzi. Lakini kingine ambacho nakiona kwa haraka haraka, mimi kama mkurugenzi wa taasisi ya Upendo Charity, natamani sasa kama ni kwa maana ya kwenda kulia na wadau kwa ajili ya pesa, tunahitaji kuboresha vituo vyetu vya watoto vya elimu ya awali. Kuna haja kwa sababu nimeona umuhimu wake. Kwa mfano, kuna stage mtoto anatakiwa kuwa kwenye michezo, lakini tukiangalia shule zetu nyingi za awali hazina vifaa vya namna hiyo. Kwa hiyo naona kwangu ni mapungufu, na mimi kama mdau wa maendeleo naona nina haja sasa ya kutafuta wadau kuweza kutusaidia katika vipengele hivyo.
Majina naitwa Esther Elimfo au Madam Esther.
Na. Tuambie sasa elimu ambayo mmeipata leo nyinyi kama kitu.
Elimu tuliyoipata ni nzuri kwa sisi wadau wa elimu, na ukiangalia tunalea watoto. Ukija kwa upande wa daycare, maana unaruhusiwa kupokea kuanzia umri 0 mpaka mwaka mmoja, 3 na kuendelea. Lakini kwa elimu ya msingi maana kuanzia miaka 5, 6 na kuendelea. Kwa hiyo kwa elimu hii ni nzuri kwa sisi ambao tuko wadau wa elimu, na naamini kwa kuwa leo tumepata elimu hii, tutakaporudi kwenye vituo vyetu tutakwenda kufanyia kazi na mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia bado haitoshi, bado haitoshi, inabidi elimu iendelee mpaka mtaani. Kwa mfano watendaji walikuwepo hapa, kwa hiyo ni vizuri kama watafanya na huko mitaani, kwa sababu sio wote ambao wana elimu hiyo, sio wote ambao wamesoma. Kuna mwingine analeta mtoto wake shuleni lakini hana elimu. Kwa hiyo vile ambavyo sisi tutavitoa kule, mtoto akipeleka kwa mzazi, mzazi ana uwezo wa kumpinga mtoto na kusema kwamba hapana, sio hivyo. Lakini sisi tunatoa elimu.
Katika shule zenu kuna mitaala ile ya Montessori?
Yes, ipo, na tunashauriwa mara nyingi tuwatumie walimu wa Montessori kwa sababu ni wazuri. Hata pale tunapoanzisha shule, hata tunapotaka kusajili, mara nyingi huwa wanahitaji vile vyeti ambavyo vinatumiwa kwa ajili ya wale walimu ambao wamesoma Montessori.